Hi, karibuni tena kwenye chaneli yetu pendwa. Leo nimekuja kutimiza ahadi niloahidi muda mrefu sana. Kutokana na matatizo ya hapa na pale nilishindwa kuitimiza, lakini leo nimekuja kutimiza. Nimewaleteni jinsi ya kutengeneza mafuta ya asili kabisa ya mnyonyo kwa ajili ya matumizi ya nywele zako. Stay tuned. Kwanza kabisa inatakiwa uwe na mbegu yako ya mnyonyo iliyokomaa. Mbegu ya mnyonyo iliyokomaa unajuaje? Ukipasua ndani kuna kuwepo kumejaa kitu cheupe, na ukikifikisha kwenye kidole kinatoa rangi kama mafuta. Step ya kwanza, unaandaa frying yako, unazikaanga, unazipasha zipate moto kama inavyoonekana hapo. Ziwe za brown, usiziache zikaungua sana. Tumia dakika 2 mpaka 3 kulingana na moto utakaotumia. Hapo zimekuwa tayari kama inavyoonekana, hivyo zimekuwa za brown. Step ya pili ni kublend. Unaweza ukatumia hiyo blender kawa au kwa mimi natumia hiko kimashine. Natumai kinaonekana vizuri hapo. Ni simple sana, kinarahisisha kazi. Unaweza ukablendi mbegu nyingi kwa wakati mfupi kama unavyoona hapo kwenye video yetu. Unavyoona blendi na huku vinasagika vizuri sana kama unavyoona mbegu zimeweza kusagika. Step ya pili, unakuwa umechemsha maji yako jikoni, yamechemka. Alafu unaweka hizo mbegu zako zilizosagwa kama hivyo unavyoona, then unaendelea kukoroga. Unaendelea kukoroga, usiache kukoroga, maana ukiacha kukoroga inashikia kwa chini, kwa hatutaweza kupata kitu tunachokihitaji kwa wakati. Koroga mpaka vichemke vyote kwa wakati mmoja kama hivyo unavyoona kwenye video yetu. Hivyo kama hivyo, usiwe na haraka sana, vipe muda, vitachemka tu taratibu. Tayari vimechemka kama hivyo mnavyoona, na kadri vitakavyoendelea kuchemka utaona kwa juu mafuta yanakuja hivyo, kama hivyo inavyoonekana, mafuta yanakuja kwa juu. Ukishaona mafuta yanakuja kwa juu, though yatakuwa yamechanganyikana na maji, anza kuyatoa na kijiko taratibu. Usichukue yale machicha ya chini, toa na kijiko taratibu tu, usiwe na haraka sana. Kama hivyo unavyoona mimi nafanya taratibu, huku yakiendelea kuchemka kama unavyoona kwenye video yetu. Hivyo kidogo kidogo tu mpaka maji yatakavyoisha yote na kubaki machicha matupu. Hivyo step inayofuata una kama hivyo unaona yamebaki machicha, maji yameisha yote. Hivyo. Step inayofuata, unachukua sufuria yako, unachemsha kimiminika ulichokitenganisha na yale machicha uliochemsha. Unaweka jikoni, yanaanza kuchemka. Kwa nini tunachemsha hivi? Sababu muda ule ulikuwa unachota na maji. Tunachemsha hivi ili yale maji yaweze kutoka kwa njia ya mvuke, tubakize mafuta tu. Usiwe na haraka sana, acha achemke mpaka utakavyoona mafuta ndo yamebaki na maji yameisha. Maji yataisha yote, yatabaki mafuta tu. Kama hivyo inavyoonekana kwenye video yetu. Tayari maji yameisha yote na yamebaki mafuta kama inavyoonekana. Then chukua chujio lako safi na bakuli yako safi, chuja mafuta yako tayari kwa kuyatumia. Hivyo kama unavyoona yanakuwa tayari kabisa kwa kutumika. Unaweza kaona jinsi nywele zangu zinavyozidi kupendeza kwa kutumia mafuta mnyonyo. Usisahau kusubscribe na kulike. Bye.